Slogan yetu na mpango wetu mwaka huu wa 2026 ni kwamba sisi we want to restore Kenya to the path of progress. Hiyo ndio focus yetu. We want to restore Kenya to the path of progress. Restore Kenya, we return Linda Mama. We return free education the way it was, basic education. We return a secure country that is predictable. Si haya mambo unaona hapa eti watu wanapewa vitambulisho foreigners who are not Kenyans. Si mnajua hiyo maneno? Eti kwa sababu watu fulani wanataka kutafuta namba za kura, kwanza kudanganya watu eti unajua grupu fulani nayo imezaa zaidi, imefikia kama zile namba za mlima. Ushetani kama huo na ushenzi kama huo, Mungu hatakubali. Sisi tukae imara, tuchunge nchi yetu, na hakika Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutaenda na tutasimama imara kwa haya maneno. Na wale wengine wako kwa serikali tunawaheshimu. They know we can be firm and they know we can be serious about the things we are saying. Tusiseme siku itakuja hata hii ya kura, siku itakuja tutatoa shati tukutane huku, alafu tuelezane na tueleze Wakenya yale mengine mengi ambayo watu wanafikiri hatuwezi kuwaeleza. Kwa matusi, sababu hatutusi Wakenya wenzetu, hao ni watu ambao wanaweza kuwa kwa vyama vingine, hata kwa chama ambacho kinatawala kuongoza nchi yetu, ni hakika kila mtu anaona, lakini matusi hatuwezi kuwatusi ama kuwakosea heshima. Tutapelekana nao moja kwa moja, na wakati ule sasa itatangazwa rasmi vizuri, tuanze relay. Basi vile Mheshimiwa Kores amesema hapa, tutatoa plani yetu na yao, nyinyi wenyewe mtajiamulia. Si wamesema wao ndio wamekuwa kitu challenge, tutoe track record. Tutauliza maswali kuhusu ya ahadi ngapi zilitolewa na ngapi zimekuwa. Tumefika mahali very ridiculous things are told to the public, like we'll bring machines to make 1 million chapatis, we'll do what, silly things like those. Tutakumbusha wananchi hizo vitu zote wakati huo. Kwa hivyo tuendelee namna hiyo, tuweke amani, tukae pamoja. Mwisho, ninawashukuru sana nyinyi viongozi na Wakristo wa parish hii ya Muguga. Asante sana kwa kutukaribisha. There's nothing better someone can do to you than give you an opportunity to worship at the feet of Jesus. Mumetupea nafasi tukaabudu na nyinyi leo kwa kanisa yenu. Na moderator mimi na hawa viongozi tuko nao, kwa sababu mmekuwa wakarimu. Sisi tutatoa mchango wetu, tuko na zawadi tutatoa kwa kikundi cha hawa wanaume, na pia tutatoa zawadi kwa wale vijana walituimbia pale nje tuliona ambao wanakuwa kupitia kwa moderator wetu. Na poleni sana akina mama, tumeambiwa hapa wakati tumekuja kwamba mmoja wenu amepoteza bwana yake. Mwambie pole sana. Nimemwambia secretary wenu kwamba kwa hiyo bill mmesema mko nayo hapa ya hospitali ya 250,000, sisi na hawa viongozi tutatoa mchango wetu tuone kama tunaweza kuimaliza ili mwenzenu ashike bibi yake. Kwa hivyo nyinyi ni wamama wetu na hakika mumejitolea, na tutakaa nanyi tushirikiane na nyinyi kwa yale ambayo mnayoyafanya. Mmoja wenu akiwa na shida, akifiwa, sisi sote tuko katika familia ya Kristo, ni kama ni mmoja wetu amepata hiyo shida. Kwa hivyo saa hii leo mchana tutaongea na secretary saa hii, tuhakikishe kwamba tumeshirikiana na nyinyi kusaidia yule mwenzenu ambaye ako na hiyo shida, imuondokee ili apate kusindikiza mpendwa wake. Mungu na awabariki ndugu zangu, na mkiendelea mbele mzidi kutuombea, sababu when all is said and done, tukiongea maneno yote yale yatakayofanyika katika nchi yetu ni yale Mwenyezi Mungu atatuelekeza na atakuwa ametupangia. Kwetu sisi binadamu ni kumuomba na kumtegemea wakati wote, na ninawaomba kwa unyenyekevu, mimi mwenyewe binafsi nawaomba.
Tafadhali mkiomba kwa manyumba zenu, kwa vikundi vyenu, akina mama, nanyi mzidi kunikumbuka kwa maombi. Na wakati huo ukifika, unajua hiyo kazi tunatafuta haipeanwe na sisi, inapeanwa na akina nani? Nyinyi. Sasa mimi kazi yangu ni kutembea Kenya hii na kupeleka application letter yangu. Barua yangu ya kuomba kazi iko nje, nimeshaandika nikasign. Nitaileta na nitakaa nikiwasomea. Sasa nyinyi ndio mtafanyisha interview.